Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni tena, karibuni sana katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho kinasema hivi: wana matengenezo bandia watabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wana matengenezo bandia watabatizwa ama wamebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa umetukutanisha hapa na wapendwa ambao wapo wanatutazama na kutufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunakushukuru sana kwa hilo Baba yetu wa mbinguni. Tunaomba nguvu zote ambazo Yesu uliziahidi kutumwagia katika shughuli na kazi ambayo tulionayo ya kuandaa roho zako kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Tunaomba Yesu utupatie leo. Bariki mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu. Malaika wanapoendelea kuzuia pepo nne zisivume juu ya nchi, Yesu wasifanye kazi bure, bali hiyo roho inaonitazama na kunifuatilia na mimi pia nayepeleka injili hii, Yesu tukapate kukubaliwa. Tunaomba haya ni katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa. Wana matengenezo bandia watabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ama wamebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wana matengenezo bandia wamebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni sehemu ya pili. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo ulifuatilia kipindi cha kwanza ama sehemu ya kwanza ya somo hili ukajifunza ya kwamba ubatizo maana yake ni kufa na kufufuka na aliyekufa ambaye ni Kristo. Ubatizo sio kwamba ni kwenda tu ni kwenda tu kutumbukizwa majini alafu ukabatizwa kwa majini na watu kwamba ukasema huo ndio ubatizo. Hapana. Ubatizo wa kweli unatakiwa kubatizwa kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo. Wewe kama hujabatizwa kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo, bado unahitaji kusaidiwa. Bado unahitaji kusaidiwa. Mungu atusaidie sana. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ndugu mtazamaji, batizwa kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo na akafufuka siku ya tatu kama alivyosema Jumapili alfajiri na mapema akafufuka. Warumi 6:3-8. Biblia inasema hivi, unapokuwa umebatizwa maana yake unamwakisi Kristo. Maana tunaambiwa kwamba tunapaswa kufuata kielelezo, tunapaswa kufuata nyayo za Kristo. Kwa hivyo unapobatizwa unamwakisi Kristo, unamwakisi Kristo. Kwa hiyo Warumi 6:3-8 maandiko yanasema hivi, Warumi 6:3-8, nitarudia fungu hili. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Warumi 6, Warumi 6:3 hadi 8, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo tunazikwa pamoja naye. Pamoja na nani? Hajasema tunazikwa pamoja nao, tunazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo kama wewe ni mwana matengenezo bandia, kama wewe ni Mkristo bandia, yani moja kwa moja umebatizwa ama utabatizwa kwa sababu Mungu anachotaka ni kwamba watu wajifunze habari ya ubatizo na waelewe. Ili uwe mwana matengenezo halisi, itakubidi ubatizwe kwa jina la Yesu. Itakubidi ubatizwe kwa jina la Yesu. Mwana matengenezo wa kweli hautegemei ubatizwe kwa majina matatu. Hapana, ubatizo wa kweli unabatizwa pamoja na aliyekufa ambaye ni Kristo akafufuka siku ya tatu, Jumapili. Anaendelea kusema hivi, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo unaunganika naye kwa habari ya kufa kwake, kama alivyokufa siku ya Ijumaa, lakini pia unaamka naye, maana yake unafufuka naye kama alivyofufuka siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Kwa hiyo lazima watu wafahamu mambo ya kwamba ubatizo wa kweli ni kwa jina la Yesu, lakini wana matengenezo bandia wamebatizwa kwa majina matatu. Maana yake hawajatambua kwamba wanapaswa kufanya matengenezo hata katika swala la ubatizo. Hata katika swala la ubatizo. Hata katika swala la ubatizo. Hata katika swala la ubatizo lazima wafanye matengenezo. Lazima wafanye matengenezo. Lazima wafanye matengenezo. Anaendelea kusema hivi. Anaendelea kusema hivi katika kitabu cha Wakolosai 2:14. Biblia inaendelea kusema hivi katika kitabu cha Wakolosai 2:14, Biblia inasema hivi. Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na anasema naye akiisha kutusamee makosa yote. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kutusamehe makosa yote. Kwa hiyo ubatizo wa kweli hapa tunapaswa kutambua kwamba ni kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo. Tofauti na hapo tutakuwa tunadanganyana. Tofauti na hapo tutakuwa tunafanya nini? Tunadanganyana. Kwa hivyo lazima watu wabatizwe kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo akafufuka siku ya tatu. Huo ndio ubatizo wa kweli. Lakini sio unabatizwa kwa majina matatu, kwamba jina la Baba, Mwana, Roho. Hapana, huo sio ubatizo wa kweli. Haya. Kinachosumbua ni kwamba Waprotestanti, yani makanisa ya Kijumapili kujumlisha SDA kwa jina, yani Waadventista wa Sabato kwa jina, yanarudi kule yalikotoka, yamekumbatia mafundisho ya Kikatoliki, hasa fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linamwondoa Kristo mahali pake kama daraja ama mpatanishi. Kumbuka kwamba Kristo ndiye mpatanishi. Kristo ndiye mpatanishi. Kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:17, Kristo ndiye mpatanishi. Timotheo wa kwanza 1:17, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema 1:17, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu. Na iwe heshima na utukufu. Ngoja tukasome hapa. Timotheo wa kwanza 2:5.
Anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Bwana mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo ndiye daraja, Kristo ndiye mpatanishi. Tunakwenda kwa Baba kupitia kwa Kristo. Kwa hivyo anayekataa kumwinua Kristo bado anatakiwa ajifunze kwa habari ya kumwinua Kristo. Na wale ambao wataendelea kung'ang'ana, Wale ambao wataendelea kung'ang'ana na imani za kule walikotoka hawawezi kumuinua Kristo. Na ndio maana unaona kwamba imeshakuwa ni shida kwa watu wengi kufanya mabadiliko. Imekuwa ni shida sana. Ndio maana unakuta watu wengi wameng'ang'ania imani za kule walikotoka kwa sababu hawajamtambua Kristo na kujifunza kile alichokifanya mbinguni, mpaka ikafikia hatua Baba akasema kwamba nimekupa mamlaka. Yesu akapewa mamlaka na Baba yake. Hivi nafikiri hatua hiyo ni ndogo? Maana yake inaonyesha kwamba kile Yesu alichokitoa ni cha ajabu sana. Kile Yesu alichokitoa kina manufaa kwetu. Kile Yesu alichokitoa kina umuhimu kwetu. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuweza kuyaona mambo haya na kuweza kufanya matengenezo, kwa habari ya ubatizo. Waadventista wa Sabato bado mnatakiwa kufanya matengenezo kwa sababu mmeshikilia mafundisho ya Katoliki. Mnabatiza watu kwa majina matatu, kana kwamba Baba alikufa, kana kwamba Roho Mtakatifu alikufa. Aliyekufa ni mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Wewe unaposema kwamba Baba nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, bado umeng'ang'ania imani za kule ulikotoka, imani za Wakatoliki, imani za Katoliki. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuweze kufanya matengenezo, maana Yesu anakuja mara ya pili kuchukua watakatifu walioshinda dhambi, watakatifu walioshinda dhambi. Haya, tuendelee. Anasema hivi, na leo kila kitu kinafanyika kwa Utatu Mtakatifu. Hivyo kanuni ya ubatizo ilibadilishwa kutoka jina la Yesu kwenda majina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni kile ambacho kilibadilishwa. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu kinasema baadhi ya karne ya pili mambo mengi yaliingia ndani ya kanisa, na moja ya kitu ambacho kiliingia ndani ya kanisa ilikuwa ni huo Utatu Mtakatifu na mafundisho mengine mengi. Japo kwa wana matengenezo wengi wamekuwa wakitumia roho ya unabii vibaya kutetea hilo fundisho la utatu, lakini hiyo haitafanya ukweli kuwa haitafanya uongo ukweli kuwa uongo. Bado ukweli utabaki pale pale na uongo utabaki pale pale. Ninaomba nikusomee kitabu cha Pambano Kuu sura ya pili uone kile ambacho Wakatoliki walikifanya na kile ambacho leo makanisa mengi yameiga na walio wengi wanaandaliwa kwenda kuzimu kwa sababu wamekubaliana na upagani. Wamekubaliana na upagani ndio unaowaongoza. Kwa hiyo wengi wanaandaliwa kwenda kuzimu kwa sababu ya mafundisho ya Katoliki ambayo wameyakubali. Wamekubaliana na mafundisho ya Katoliki. Kwa hiyo wengi wanaandaliwa kwenda kumwabudu mpinga Kristo. Wengi wanaandaliwa kwenda kumwabudu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie, jihadhari na upagani ambao umeingia leo katika makanisa na madhehebu. Maana leo watu wanajidai kwamba ni kanisa la Mungu, kumbe ni kanisa, ni sinagogi la shetani. Wamejipachika majina kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kumbe wanawaandaa watu kwenda kuzimu. Kwa hiyo angalia na wewe mpendwa, usije ukaenda kuzimu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya kushindwa kufuatilia na kusoma ili kwamba uweze kujua ukweli we mwenyewe bila kudanganywa na mtu yoyote. Naomba nikusomee sasa kitabu cha Pambano Kuu kinachozungumzia habari ya namna Ukatoliki ulivyoleta mafundisho ya kipagani karne ya pili mpaka na kuendelea. Nitakusomea hapo katika kitabu cha Pambano Kuu, tuko pamoja, tutakuwa pamoja hapo. Pambano Kuu. Tutakuwa pamoja hapo ili kwamba uweze kuona kile ambacho kilifanyika kipindi cha giza la kiroho. Hapa kwenye kipindi cha giza la kiroho ndipo mambo mengi yaliingia ndani ya kanisa. Sura ya 3. Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Wathesalonike alitabiri kuhusu uasi mkuu ambao ungeinuka wakati wa kuanzisha mamlaka ya upapa. Alisema kwamba siku ya Kristo haitakuja usipokuja kwanza ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, apingaye na kujiinua juu ya kila kiitwacho Mungu na kinachoabudiwa, kiasi kwamba kama Mungu anakaa katika hekalu akijionyesha kwamba ni Mungu. Zaidi ya hapo, mtume anaonya akisema, Ile siri ya kuasi inatenda kazi tayari. Wathesalonike wa pili 3 na Wathesalonike wa 4:7. Hata tangu mapema kiasi kile aliona kanisa likinyemelewa na uasi ambao ungetayarisha njia kwa ajili ya kuinuka kwa upapa. Kwa hivyo mtume nabii aliona kwamba kanisa lilinyemelewa na uasi ambao ungetayarisha njia ya upapa kuingia kazini. Kidogo kidogo, kwanza kwa kificho na kimya kimya, halafu kwa uwazi zaidi kadiri ilivyoongezeka nguvu na udhabiti wa mawazo ya watu, ile siri ya kuasi iliendelea na kazi yake ya madanganyo na makufuru pasipo kushukiwa. Desturi za kipagani zilifikia kanisani. Kwa muda roho ya kuridhiana na kuafikiana ilizuiwa na mateso ambayo kanisa liliyapata chini ya upagani. Lakini mateso yalipokoma na Ukristo ukaingia katika majumba ya wafalume, kanisa liliweka kando imani ya Kristo na mitume wake na kuvutiwa na makasisi na watawala wa kipagani, na mahali pa maagizo ya Mungu ikaweka mafundisho na mapokeo ya wanadamu, hicho kiitwacho kuongoka kwa Konstantino. Kwa hivyo Konstantino alipoongoka kukaingia uasi wa kutisha na uasi wa kuogofya sana ambao uliingia ndani ya kanisa pale Konstantino alipoingia kushika hatamu na kuwa kiongozi wa kanisa. Haya, mwanzoni mwa karne ya nne kilisababisha shangwe. Ulimwengu ukiwa umejivika vazi kama la wenye haki ulitembea na kuingia kanisani. Sasa kazi ya upotoshaji iliongezeka kwa haraka. Naomba uchukue hii pointi. Sasa kazi ya upotoshaji iliongezeka kwa haraka. Kulikuwa na upotoshaji wa kutisha katika kanisa kwa karne hiyo ya nne. Mambo ya utatu yakawa yameingia humo. Nikea Conference ikafanyika. Sasa ilipofanyika Nikea Conference walipitisha mafundisho ya Utatu Mtakatifu, ndipo ubatizo nao ukaenea kwenye kuanzia karne ya pili kwenda mpaka karne ya tatu, ukakita mizizi karne ya nne. Na hapo ndipo kumbadilisha mtu kwenye hilo fundisho imekuwa ni kazi, kwa sababu watu mafundisho hayo wameyaamini toka zamani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumbadilisha mtu ili kuweza kuelewa kwamba hayo mafundisho ni mafundisho ya kipagani. Aya, tuendelee. Anaendelea kusema, anaendelea kusemaje? Anasema hivi, haya mafungamano kati ya upagani na Ukristo yalisababisha kuinuka kwa yule mtu wa kuasi aliyetabiriwa katika unabii kwamba atapinga na kujiinua juu ya Mungu. Mfumo huu mkuu wa dini ya uongo ni sehemu ya nguvu ya Shetani, jitihada zake za kukaa kwenye kiti cha enzi na kuitawala dunia apendavyo yeye. Mnamo wakati fulani Shetani aliazimia kufanya maliziano na Kristo. Alikuja kwa mwana wa Mungu katika jangwa la majaribu na kumuonyesha miliki zote za ulimwengu na utukufu wake. Akaahidi kumpatia vyote ikiwa angekiri mamlaka ya mfalme wa giza. Kristo alimkemea mjaribu huyu na kumwamuru aondoke. Lakini sasa Shetani anapata mafanikio makubwa anapoleta majaribu yale yale kwa wanadamu ili kupata mali za dunia na heshima yake. Kanisa lilielekea katika kutafuta kuungwa mkono na kusaidiwa na wakuu wa dunia. Ukiona kanisa lako linasaidiwa na wakuu wa dunia, hapo hakuna nafasi ya kuendelea kung'ang'ana, toka mapema. Leo makanisa yanasaidiwa. Leo makanisa yanasaidiwa. Yanapewa pesa na wakuu wa dunia, yanapewa pesa na wafalme wa nchi. Wewe unapopewa pesa hizo, unafikiri hizo kweli unazoendelea kuzitetea, unafikiri utazitetea tena? Maana yake kile kiwango cha kutetea ule ukweli utaushusha tu ule ukweli wako nao utetea. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Hiyo imekuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto. Shetani katika jangwa la majaribu ndilo linasema ndilo linalofanywa na huyu kupitia kanisa la Roma, na idadi kubwa ya watu iko tayari kujisalimisha kwake kumheshimu. Lakini wale wanaomcha Mungu wanakutana na kile ambacho Kristo alikutana nacho kuna kusema, mwabudu Bwana Mungu na umtumikie yeye peke yake. Mwabudu Bwana Mungu na umtumikie yeye peke yake. Luka 4 fungu la 8. Mungu hajatoa dokezo lolote katika neno lake kwamba amemteua mwanadamu kuwa mkuu wa kanisa. Mafundisho kuhusu mamlaka ya upapa yanapingwa kabisa na mafundisho ya maandiko.
Papa hawezi kuwa na mamlaka juu ya kanisa la Kristo isipokuwa kwa njia ya unyang'anyi. Wale wa dini ya Kiroma wamedumu kuwaraumu wa Protestanti kwamba ni waasi na wameamua kujitenga na kanisa la kweli, lakini mashtaka haya yanawastai wao wenyewe. Ni wao walioshusha chini bendera ya kweli na kutanga mbali na imani ambayo kwanza ilitolewa kwa watakatifu, ilitolewa kwa watakatifu. Sasa king'amuzi cha makosa kikiwa kimeondolewa hivyo, shetani alifanya kazi yake vile atakavyo. Unabii ulikuwa umesema kwamba papa ataazimu kubadili majira na sheria. Danieli 7:25. Kutekeleza kazi hii hakukufanyika polepole ili kuwapatia mbadala wa ibada ya sanamu wale waongofu waliotoka upaganini na kuhimiza hali yao ya kupokea Ukristo kwa jina tu. Sanamu na ibada za wafu viliingizwa kanisani. Hatimaye tamko la baraza kuu anasema lilianza rasmi mfumo huu wa ibada ya sanamu kukamilisha kazi hii ya kukufuru. Roma iliondoa amri ya pili katika sheria ya Mungu, amri iliyokataza kuabudu sanamu na kugawanya amri ya 10 ili kuendelea kuwa na idadi ile ya amri 10. Roho ya kuafiki upagani ilifungua njia ya kutojali zaidi na zaidi mamlaka ya mbinguni, akifanya kazi na viongozi wa kanisa wasiojitoa kikamilifu. Shetani alichezea pia amri ya 4, akaazimu kuweka pembeni sabato ya tangu zama za kale, siku ambayo Mungu aliibariki na kuitakasa. Kwa hiyo hapa mambo mengi yalibadilika. Sabato, mambo ya Utatu Mtakatifu yakawa yameingia, sabato bandia ikawa imeingia. Hiyo ilikuwa ni karne ya 4. Hiyo ilikuwa ni karne ya 4, na hiyo karne ya 4 ndio mambo mengi yalikita mizizi hapo. Karne ya pili mambo yakiwa yanawekwa vizuri. Karne ya tatu ndio mambo yakawa yanaendelea kuendelea kuwekwa sawa. Karne ya 4 ndio yakawekewa sasa, yakatengenezwa sasa msingi wake, ndipo yakaanzia hapo mpaka leo mtu kumtoa kwenye utatu imekuwa ni shida. Naomba nikupe ushahidi wa vitabu vya Kikatoliki. Wanakiri kwamba ubatizo wa majina matatu wameuanzisha wao wenyewe. Nitakupatia ushahidi hapa, na ushahidi tu mwingi hapa, nitakupatia ushahidi mmoja mmoja mpaka utakuja uangalie kwamba kumbe unapoteza muda kubatizwa kwa majina matatu. Kama wewe ni mlokole, kama wewe ni Mkristo, sijui yani madini mbalimbali, sijui ni Msabato, sijui ni mwana matengenezo, umebatizwa kwa majina matatu, bado wewe ni bandia. Wewe ni bandia. Anasema hivi, Anasema hivi katika kitabu hiki cha kitabu cha watu kaangalia hapa vizuri ili kwamba twende hatua kwa hatua. Yaani sitaki mtu yoyote apitwe. Nataka twende hatua kwa hatua ili kwamba tuelewane. Ili kwamba tuelewane. Sikiza kwa makini. When did the changes start? A light of history. When did the changes start? In the year of 313 AD, the church began to baptize in the name of the Trinity. Have you understand? In the year of 313 AD, the church began to baptize in the name of the Trinity, and approximately in the year of 500 AD, the baptism in the name of the Trinity become universal. Kwa hiyo imekuja kuwa universal, imekuja kuwa ya kidunia, imekuja kuwa ya pote 500 AD. Sasa unatakiwa uangalie kwamba ni kwa muda mgani, ni kwa muda kiasi gani mambo haya yamekuwa yakiaminiwa, na ni kwa muda mrefu kiasi gani mambo yamekuwa yakiaminiwa na kanisa. The baptism in the name of the Trinity became universal at 500 AD. However, it was only in 538 AD to believe in the Catholic Holy Trinity, running the risk of being imprisoned and even led to death. The Catholic Church confirmed these changes on baptism in the Catechism in English. The Catholic Catechism of the Baptism of the Bible in English.
Hii iliandikwa mwaka 1964. Hii ni katekisimu ya Kikatoliki. Wanakiri katika katekisimu yao kwamba ubatizo waliubadilisha wao wenyewe. Wao waliubadilisha wao wenyewe. Sikia nikusomea hapa. Anasema hivi: The Catholic Church declare in a catechism on page 164 that the formula of baptism before the Council of Nicaea was in the name of Jesus and not in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Read below part of text from the scanned page. Ngoja nikusomee kwenye hii page ambayo imeskaniwa kwenye hiyo katekisimu yao. The Bible tells us that Christians were baptized in Christ. Yaani Biblia inatuambia kwamba Wakristo walibatizwa katika jina la Yesu. They belong to Christ. Yaani ni mali ya Kristo. Yaani ni mali ya Kristo. The Act of the Apostles amenukuu Matendo 2:38, Matendo 8:16 kwenye katekisimu yao amenukuu Matendo 10:48, Matendo 16 fungu la 5. Tell us of baptizing in the name of person of Jesus. A better translation would be into the name of Jesus. Yani jina la kweli ambalo linatakiwa kutumia katika ubatizo ni la Kristo. Ni la Kristo. Only the fourth century did the formula in the name of Father and of the Son and of the Holy Spirit become customary. Kwa hiyo kwenye hiyo karne ya nne huo ubatizo kwa majina matatu umekuwa ni ubatizo wa lazima. Manake watu wakawa sasa wameshaaminishwa kwamba ubatizo huo ndio wa kweli. Kwa hiyo karne hiyo ya nne ubatizo ukawa umeenea duniani kote kwamba watu wanatakiwa kubatizwa kwa majina matatu. Na kumbadilisha mtu unafikiri ni kazi ndogo? Kumbadilisha mwana matengenezo nafikiri ni kazi ndogo? Kumbadilisha msabato ambaye amebatizwa kwa majina matatu umefikiri ni kazi ndogo? Waweza ukawa umebatizwa kwa maji mengi, lakini kwa majina matatu wewe ni kule kule Katoliki, bado ni mali ya Katoliki. Wanakiri wenyewe kwamba ubatizo halali ni kwa jina la Yesu. Huo ni ushahidi. Nimekupatia ushahidi. Na huo ushahidi nimeweza na kupatia kwenye roho ya unabii, nimekusomea ili uamini kwamba Katoliki imeingia kila kanisa kuvuruga. In addition, we saw how the early church baptized. First, the gospel was delivered. Consequently, faith and the act with which it was sealed in perfect shape with the baptism in the name of Jesus Christ appeared what we call Christians, meaning people related in a special way with Christ. Later, yani baadaye, in the name of Jesus was elaborated and became in the name of Father, Son and the Holy Spirit. Ukisoma ukurasa wa 166 unaeleza hivyo. Tunaendelea katika The Jerusalem Bible. Ukisoma Biblia inaitwa Jerusalem Bible, yani Biblia ya Yerusalemu, nao wamekiri jambo hilo kwamba lilitokea. The Jerusalem Bible Modern Translation, which is the one of the most faithful to the original manuscripts, including the King James, which is the most faith printed by the Catholic Church, in its further comment on Matthew 28:19 says, yani katika hiyo Jerusalem Bible nao wamecomment, wanasema, wamecomment juu ya hiyo Mathayo 28:19, wanasema hivi: it may be that this formula triune Matthew 28 verse 19, wanasema wanajisemea kwamba hii formula ya ubatizo wa majina matatu ulioandikwa katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19, so far as the fullness of its exposition is concerned, is a reflection of the made liturgical usage established later in the primitive or Catholic community. It will be remembered that Act speaks of baptizing in the name of Jesus. Yani ikumbukwe kwamba Matendo ya Mitume inasema kwamba waumini ama washiriki walibatizwa katika jina la Yesu according to Act 1:5, Act 2:30, 38, yani Matendo 1 ya fungu la 5, Matendo 2:38. Later, yani baadaye, it must have been established the association of baptized in the name of the three person of the Trinity. Baadaye mabadiliko yakatokea kutoka kwa jina la Yesu kwenda kwa majina matatu. Kwenda kwa majina matatu. Encyclopedia Britannica. Hii pia katika Encyclopedia Britannica pia imeeleza jambo hilo kwamba hata wao kwenye encyclopedia wanafikiri kwamba ubatizo ulibadilishwa. Ukisoma Encyclopedia Britannica inatupa majibu. Encyclopedia Britannica ya 1910 11 edition inasema hivi: everywhere in the order, anasema in the oldest sources it is stated that baptism took place in the name of Jesus Christ. Yani baadaye ubatizo, yani kila sehemu katika nani zama za zamani ni kwamba ubatizo ilikuwa ni kwa jina la Yesu. Kusoma ukurasa wa 82. The baptismal formula was changed from the name of Jesus Christ to the words Father, Son and Holy Ghost by the Catholic Church in the second century. Katika karne ya pili. Naona nimekuambia karne ya pili ndipo mambo haya yakaanza kufanyika. Lakini karne ya nne ndio wakawa wameweka msingi hapo. Oh, under the baptism formula anasema we gather from Acts, yani Matendo 16 fungu la 4 that John had merely baptized in the name of the coming Messiah without identifying him with Jesus of Nazareth. Anasema hivi, the apostolic age supplied this identification and the normal use during it seemed to have been into Christ Jesus or in the name of the Lord Jesus Christ. Simply, anasema simply all of the Lord Jesus Christ. Ukisoma ukurasa wa 368, and the original of Christian baptism. Pia kusoma kitabu cha Encyclopedia of Religion Kane utapata mambo hayo pia wameweka wazi. Kusoma Dictionary of the Bible, Bible Dictionary, ukisoma Bible Dictionary hiyo andikwa na James Hastings volume 1 ukurasa wa 241 ya mwaka 1906 imeandikwa mambo hayo pia. Ukisoma pia A History of the Christian Church, ukisoma pia historia ya Ukristo, hilo pia limeandikwa kwamba ubatizo ulibadilishwa. Nataka nikwambie mpendwa, kama wewe unampenda Yesu, hutobatizwa kwa majina matatu. Maana utakuwa umemzika Baba waziwazi, umemzika na Roho Mtakatifu. Wakati Baba hajafa, Roho Mtakatifu hajafa, aliyekufa ni Kristo. Unabatizwa kwa jina aliyekufa mbele ni Kristo, na unafufuka ukiwa mpya kwa jina la aliyefufuka ambaye ni Kristo, ambaye ni Kristo. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mambo haya lazima tuyaseme ili kwamba yaweze kueleweka, ili kwamba yaweze kueleweka. Tuendelee. Anasema hivi, umri wa miaka mingi wa mafundisho fulani yanayoaminiwa hautalifanya kosa kuwa ukweli. Yaani hata kama umri wa fundisho una miaka mengi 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 mengi, kama ni uongo utabaki kuwa uongo, kama ni fundisho la kweli itabaki kuwa la kweli. Kwa hiyo umri wa miaka wa fundisho fulani hautalifanya fundisho fulani kuwa ukweli. Hapana. Naomba nikusomee kitabu cha TM ukurasa wa 105 paragrafu ya pili. TM ukurasa wa 105 paragrafu ya pili, tuelewane hapo ili kwamba tuweze kuelewana. Unajua wengi wameaminishwa kwamba fundisho kuwa na miaka mingi ndiyo kwamba ni fundisho la kweli. Hakuna kitu kama cha namna hiyo. Hakuna kitu kama cha namna hiyo. Kama ni fundisho la kweli ni la kweli tu. Kama ni fundisho la kweli ni la kweli tu. Kwa hiyo lazima tujue mambo haya ili kwamba tuweze kuelewa na kuchukua hatua. Tuweze kuelewa na kuchukua hatua kwamba tunasimama wapi. Kwamba tunasimama wapi. Mungu aweze kutusaidia sana. Mungu aweze kutusaidia Sana. Na natamani na wewe mpendwa, haya mambo ungeweza kuyafuatilia. Kama ungeweza kuyafuatilia ingekuwa na msaada mkubwa. Kwa sababu watu wamekuwa wavivu wa kufuatilia. Watu wamekuwa wavivu wa kufuatilia. Ndio maana wengi unakuta wanakosa hiyo fursa ya kuweza kujua mambo haya. Wanakosa fursa ya kuweza kujua kwa sababu unakuta mtu hafuatilii, ni kubaki tu ni kuongea ongea kwamba oh, hawa watu mnapingana na Biblia. Sasa Biblia umejifunza Biblia ukaielewa vizuri? Umejifunza Biblia ukaielewa vizuri? Lazima tufikie hatua tujue kwamba yani umri wa fundisho fulani hautafanya fundisho liwe la kweli. Lazima fundisho lipime kwa maandiko. Kwani nafikiri Mungu aendelee kusema na watu wake na kuambia kwamba huu ni uongo msiufuate. Mungu anaendelea kusema na watu wake ili kwamba awaonyeshe kwamba ukweli ni upi na uongo ni upi na uongo ni upi. Kwa hiyo anayeng'ang'ania kwamba kwa sababu ubatizo huo wa utatu una miaka mingi kwamba ndio wa kweli, bado anakuwa katika makosa. Bado anakuwa katika makosa, kwa sababu mimi sioni mitume sehemu waliposema kwamba tung'ang'anie mafundisho, hata kama ni la kipagani endelee kuling'ang'ania tu. Sikiliza kwa makini hapa ili kwamba uweze kuelewa. Sikilize kwa makini ili kwamba uweze kuelewa hapa mambo yanaenda aje. Maana wengi watapotea kwa sababu ya mambo madogo madogo tu ambayo yangehitajika kufanyiwa kazi na kufanyiwa utafiti. Kama wangefanyia utafiti wangeweza kuelewa ukweli ni upi na uongo ni upi. Haya, tuendelee hapa. Naomba nikusomee hapa. Pambano Kuu kurasa wa 331. Kabla ya kusoma hiyo utie 105 paragraph ya pili, tusome kwanza Pambano Kuu kurasa wa 331 aya ya kwanza. Tusome hapo. Upapa unaendelea kukua kimya kimya katika nguvu. Mafundisho yake yanampa nguvu katika mabaraza ya mabunge, katika makanisa na katika mioyo ya watu. Ni kwa namna gani mafundisho ya papa yanapata nguvu katika mabunge, katika mabaraza na katika sehemu mbalimbali? Mafundisho ya papa yanapata nguvu sana. Ni kwa namna gani mafundisho yao yanapata nguvu? Kwa hiyo kama yanapata nguvu mafundisho hayo, lazima ujue kwamba ni ya uongo. Mdanganyifu mkuu bado ana hila sana alizoziandaa ili kuwapotosha watu wa aina mbalimbali ambao atawapata. Ni nia yake kuingiza watu kanisani ambao sio waongofu ili alete mashaka na hali ya kutoamini kwa Wakristo kwa ajili ya watu ambao hawana imani kwa Mungu. Huingia na kushika kanuni kanisani na kuhesabiwa kuwa ni Wakristo. Kwa hivyo huingiza mambo ya kikafiri kanisani na kuhesabiwa kuwa ni sehemu ya Ukristo. Shetani anajua kuwa ukweli ukipokelewa kamili moyoni hutakasa, asema hutaka maisha. Kwa hiyo utafuta kuingiza ya uongo yahesabike kuwa ni sehemu ya Injili. Mambo mengi ya uongo leo yatahesabiwa kuwa ni sehemu ya Injili, lakini mimi nasema kwamba hakuna jambo la uongo ambalo halitafichuliwa. Lazima uongo wote ufichuliwe na uweke wazi, watu wachague na wang'amue ukweli ni upi na uongo ni upi. Hiyo utaipata katika Pambano Kuu kurasa wa 229, no 299 aya ya pili. Utaipata huko ukisoma vizuri. Nataka nikwambie siri ya kuasi kama ilivyosema kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3, anasema siri ya kuasi sasa inatenda kazi, na ni kweli inatenda kazi. Na kweli inatenda kazi. Siri ya kuasi inatenda kazi. Katika kitabu cha Vita Kuu ya Kutisha ukurasa wa 42 aya ya pili, pia ukurasa wa 53, mjumbe wa Mungu alielekezwa na mbingu kuyasema haya hapa, naomba nikusomee. Anasema hivi. Ngoja nisome hapo. Anasema baada ya hayo alikataza kusoma Biblia. Papa ilifikia hatua akakataza watu kusoma Biblia. Sasa nafikiri alipokataza kusoma Biblia na kuwa nazo nyumbani, shetani asingepata nafasi ya kuingiza mafundisho yake. Kuna wakati ambapo watu walisota, Usifikiri kwamba sasa hivi kwa sababu unaona Biblia kuwa nyingi kwa sema kwamba ilikuwa hivyo miaka zote. Hapana. Hapana. Hapana kabisa. Na lazima tujue kwamba shetani aliingiza mambo yake. Anaendelea kusema hivi, shetani kupitia watu alikataza kusoma Biblia na kuwa nayo nyumbani. Hivyo basi shetani hakuweza kuwanyima watu Biblia kwa kuwa iliweza kununuliwa na watu wote, lakini aliwadanganya watu maelfu wapate kuyakubali maelezo yale yake yasiyo na ukweli na mafundisho ya uongo, wasipochunguza wao wenyewe ili wapate kujifunza ukweli. Shetani alikuwa ameyachafua mafundisho ya Biblia. Shetani alikuwa ameyachafua. Vita Kuu inasema kwamba shetani alikuwa ameyachafua mafundisho ya Biblia. Karne ya ngapi? Tumejifunza kuanzia karne ya pili, karne ya tatu, karne ya nne. Shetani alikuwa kazini kuendelea kuyachafua mafundisho ya Biblia. Na mazoea yalikuwa yameanza kuingia ambayo yangewaharibu watu milioni nyingi. Kanisa lilikuwa likiyashikilia na kuyatetea mazoea haya badala ya kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu wa kale, na bila kujua hali yao na hatari yao, kanisa na watu wa dunia walikuwa wakikaribia wakati wa maana sana katika historia ya dunia, wakati anapofunuliwa mwana wa Adamu. Kusoma kitabu cha Vita Kuu ya Kutisha ukurasa wa 42 aya ya pili na ukurasa pia wa 53 na ukurasa wa 53. Hebu tuendelee. TM ukurasa wa 105 aya ya pili anasema hivi, umri wa miaka, ngoja nisome hapo. Ukweli kwamba maandiko fulani yamewahi kuchukuliwa na watu kama ukweli kwa miaka mingi sio uthibitisho kwamba mawazo yao ni sahihi. Yaani ukweli kwamba eti kwamba kwa sababu umeshikiliwa miaka mingi ndio tujue kwamba ni sahihi. Hapana. Ellen White anasema kwamba ukweli, anasema ukweli kwamba maandiko fulani yamewahi kuchukuliwa na watu kama ukweli kwa miaka mingi sio uthibitisho kwamba mawazo yao ni sahihi. Umri wa miaka mingi hautalifanya kosa liwe ukweli. Hakuna fundisho la kweli linaloweza kupoteza chochote kwa uchunguzi makini. Hiyo ni katika Review and Herald ya Desemba 20 ya mwaka 1892 ama TM ukurasa wa 105 aya ya pili. Pambano Kuu ukurasa wa 93 paragrafu ya 3 utapata mambo hayo. Ndugu msomaji, pamoja na kuona kwamba fundisho la Mathayo 28:16 limetumiwa na watu kwa karne nyingi, lakini maandiko matakatifu yametuambia kuwa umri wa kosa haiwezi kufanya iwe kweli. Hata kama fundisho la miaka mingi limeshikiliwa na wazee mpaka wamekufa, wameliacha wengine watoto nao wakalishikilia nao wakafa, hautafanya ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Hapana. Anasema hivi, uzoefu wa Paulo na mitume wengine kuhusu ubatizo ni kwamba walibatizwa kwa jina la Yesu, Matendo 2:38 na Matendo 10:48. Hiyo ndiyo njia njema tunayoagizwa kupitia, ambayo ndiyo Paulo na mitume wengine walipitia. Manabii wao walipitia njia hii ya kumwamini Kristo kama ondoleo la dhambi kwa njia ya kafara yake, Mwanzo 4 fungu la 4. Kwa hiyo basi mitume na manabii walijenga kwa Kristo. Soma Waefeso 2:20, na mitume nao walijenga kwa Kristo. Ndugu msomaji, wapo wale waliosema kwamba hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na kweli leo watu hawataki kwenda katika njia hii ya ambayo Biblia inasema kwamba watu waipitie. Watu wanataka kwenda kwenye njia, kupitia kwenye njia yao wenyewe. Na hii itafanya wengi kupotea na kupotea dhambini. Maandiko yanatuambia kwamba yanasema angalia nyuma, wazee walipita wapi? Wazee waliishije? Wazee walifanya nini? Wazee wetu wa zamani, wazee wetu wa imani akina Paulo, manabii na anasema tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Manabii na mitume waliamini nini? Katika kwa habari gani? Wakakataa kipi? Lazima mambo hayo yafahamike na yaeleweke. Lakini mambo hayo yakipuuzwa, matokeo yake ni watu watapotea na watu watapotea kabisa. Anasema hivi, ndugu msomaji, wapo wale waliosema kwamba hatutaki kwenda katika njia hiyo, Yeremia 6:16.
Wale wote wanaokataa njia aliyoagiza Bwana, hawa wote wanaangukia katika uasi wa Kaini. Soma Yuda 1 fungu la 11. Njia aliyoenda Kaini pale aliposhindwa kutoa kafara ya wanyama, alikuwa akimwakilisha Kristo. Mwanzo 4:3 hadi 4, Wazee na Manabii ukurasa wa 72 aya ya kwanza hadi ya 4, ukurasa wa 73 aya ya kwanza. Kundi kubwa la waabuduo wanaofuata mfano wa Kaini linachukua nafasi kubwa ulimwenguni, maana kila dini ya uongo imejengwa katika kanuni hiyo. Kama Kaini alivyotaka kupata ukubali wa mbinguni kwa kutoa kilichokosa damu ya kafara, ndiyo hawa nao hutarajia kukweza ubinadamu juu ya viwango vya mbinguni. Hawategemei upatanisho. Historia ya Kaini inaonyesha matokeo yake, jinsi mwanadamu atakavyokuwa akiwa hana Kristo. Ubinadamu hauna nguvu za kujizalisha wenyewe, hauendi juu kuelekea mbinguni, lakini chini kuelekea ushetani. Kristo ni tumaini letu pekee. Hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ili waokolewe, wala hakuna wokovu kwa jina jingine. Hiyo ni Matendo 4:12. Kama Kaini alivyotoa mazao ya ardhi ambayo hayakuwa na damu, ambayo inaleta utakaso kwa mwanadamu, ndivyo leo watu wengi wamemkataa Kristo na wanakuja wakibatiza kwa kuongeza Baba na Roho Mtakatifu, ambapo hakuna damu iliyomwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao. Falme na Manabii ukurasa wa 97. Ndugu msomaji, baada ya kufuatilia mafundisho haya, msomaji na msikilizaji, unatakiwa kuelewa jambo hili. Unatakiwa kuelewa, yani unaposoma mambo haya niliyokuambia leo na kusikia na kuona, ni jukumu lako kwenda kufuatilia zaidi na kujua kwamba kama hujaelewa mambo haya uyasome vizuri na uyaelewe, ili kwamba ubatizwe kwa jina la aliyekufa ambaye ni Kristo, akafufuka siku ya tatu, ndipo akapaa mbinguni. Sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba ili aendelee kutuombea na kufanya kazi ya upatanisho. Kwa hiyo utakuwa umefaidika na ujumbe huu. Kama utaendelea kukaidi na kukataa mambo haya, lazima ujue kwamba unajiandalia jehanamu. Anasema hivi, kuhusiana na ubatizo, matukio ya siku za mwisho ukurasa, ukisoma matukio ya siku za mwisho pia inaelezea habari ya uasi ambao utatokea ndani ya makanisa na utafanya watu wengi wasijue ukweli ni upi na uongo ni upi. Sio kwa habari ya ubatizo tu, mambo mengi sana. Zaidi ya hayo mambo, zaidi ya ubatizo. Manabii nao walipitia njia hii ya kumwamini Kristo kama ondoleo la dhambi. Nafikiri tumeshasoma hilo kwa habari ya ile habari ya Kaini. Kwa hiyo wapendwa, wana matengenezo na wasabato wa kweli hawawezi na haitawezekana kwao kukubaliana na ubatizo kwa majina matatu. Yaani watabatizwa kwa maji mengi na kwa jina lake Yesu Kristo. Ila wana matengenezo bandia wamebatizwa ama watabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, kwa sababu ni bandia watabatizwa kwa majina matatu. Lakini wewe kama ni mwana matengenezo wa kweli, lazima ukubaliane na ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Full stop. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Lakini nikuombe pia usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike jumbe hizi ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika channel hii ya Kanisa la Saa 11. Ambacho nataka nikushauri ni kwamba njoo tufanye matengenezo. Yesu anakuja upesi. Wewe uking'ang'ania mafundisho hayo ya uasi utapotea, utapotea, utapotea. Utapotea. Kwa hiyo ili tuokolewe lazima turudi kwenye mapito ya zamani. Iko wapi njia iliyo kuu? Twende katika njia hiyo. Mungu akubariki, Mungu anibariki. Ni katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Amina. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu uko pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapohitimisha masaa haya. Baba, asante kwa sababu umetusaidia na kumbariki mtazamaji kwa habari ya somo hili. Mtazamaji tuna msikilizaji wa somo hili, Yesu nakusihi, Kamguse popote pale alipo, ili kwamba haya aliyoyasikia yasiwe tu ya bure kwake, yasipite bure, bali yakawe na msaada mkubwa kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine katika maisha yake ya kiroho. Akachukue maamuzi magumu ya kubatizwa ubatizo wa kweli wa kwa jina la Yesu. Awe ni Mkristo, awe ni Msabato, awe ni mwanamatengenezo, awe ni mpagani, tunakusihi Yesu Kristo upate kumgusa aweze kubatizwa kwa maji mengi, lakini pia kwa jina la Yesu, sio majina matatu. Asante kwa kuwa tumejifunza mambo haya na tumeelewa kwamba ubatizo wa kweli ni kwa jina lako Yesu Kristo, maana hakuna jina jingine chini ya dunia ama juu mbinguni ambalo wamepewa wanadamu tupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina lake Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa hilo, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina. Barikiwa sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.